Anazungumza hivi katika kitabu cha Mithali 15:21, anasema upumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili. Aliyepungukiwa na akili, upumbavu kwake yeye ni furaha kabisa, aliyepungukiwa na akili. Bali mwenye ufahamu hunyosha mwenendo wake. Mwenye ufahamu, mwenye akili, mwenye akili ananyosha mwenendo wake, tabia zake. Tafsiri yake nini? Tabia za mama wa Kiebrania zinategemewa ziwe zinabadilika kuelekea kwenye viwango bora zaidi ya mwaka uliopita. Kwa nini anasema ananyosha? Ananyosha. Tafsiri yake hakomi kujifunza, hakomi kula chakula kizuri kitakachomfanya aendelee kuwa na afya nzuri ya kiroho, ya akili, ya kimwili. Anasema ananyosha, ananyosha mwenendo wake, haruhusu mwenendo wake upinde. Bwana Yesu asifiwe. Au upindwe.